Hello, habari za Jumapili, ni matumaini yangu mko salama. Karibuni kwenye another video ambayo hii ni series za hizi weekend educational content ya. So kama mnakumbuka last week tulikuwa tuna top down market analysis kwenye pair ya Euro USD ambapo tulifanya total market down analysis and if you remember by any means there is a way ambavyo ilikuwa ime play, lakini lengo la kufanya vile ni kukupa the insight ya kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo unaweza uka approach market by only using the market mapping or market structure mapping mpaka kuweza kupata entry. Ila sasa hiyo haitoshi, there is a lot of confluences ambazo ukiwa sokoni utahitaji kuzifuata au kuziangalia ili kuweza kuboresha your trading edge au ufanisi wako katika trading. Kwa leo nimeandaa another educational content ambapo leo naelezea kitu kinaitwa candlestick mechanism. Okay? Candlestick mechanism. So tutaenda kuangalia candlestick mechanism na kwa namna gani hii ni foundation au ni msingi kabisa wa price action kwa mtu ambaye ana trade kwa kutumia price action. I'll start by let's go to the monthly time frame kwenye hii Euro USD. I'll remove all drawings. Sasa cha kwanza tunaona hizi bars ambazo zinakuwa zinaonekana hapa. Okay, hizi bars tukienda kwenye monthly time frame, kila bar unayoona hapa ina represent mwezi mmoja. Tukienda kwenye weekly time frame, kila bar unayoiona hapa ina represent wiki moja. Tukienda kwenye daily time frame, kila bar unayoiona hapa ina represent siku moja, hivyo hivyo. So ukienda kwenye 4 hour time frame ya 4 hour, ina maana kila bar unayoiona inakuwa ina represent 4 hour. Kwa hii sasa zina maana gani? Tunatumia hizi bars ambazo tunaziita candlestick kuweza kutupatia the good information ya kitu gani ambacho kimetokea. Mfano, sasa hivi tuko mwezi Mei, tukitaka kujua Euro USD ilifanya nini kwa mwezi uliopita ambao ni mwezi April, tutaangalia candlestick ya April. Tukitaka kuangalia March, tutaangalia candlestick ya March. Tukitaka kuangalia Januari, tutaangalia candlestick ya Januari. Then this is December, November, October, September, August, July, June, May, April, March, February. So yeah. So January last year Euro USD ilikuwa iko hapa. Okay, ilikuwa iko hapa kwa sababu the last year ilikuwa imefunga for kuanzia this December, November, October. Kuanzia October Euro USD ili drop mpaka hapa. Then January tukapata hii types of candlestick hii. Okay. Then February tukaona hichi kitu kimetokea hapa. March price ika rise, April price ika rise, May ikajaribu kwenda juu ika rise, hivyo mpaka kwenda. So January, hii 2025 kuanzia January hapa mpaka 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mpaka February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, mpaka December ilikuwa ni hii hapa. Kwa tukitaka kuangalia what happened 2025 kwenye upande wa Euro USD, tutasema Euro have been going up kwa mwaka jana kutoka kwenye price level ya 1.0 80 nafikiri mpaka ilitafuta the highest point ya hapa, okay, lakini ikaja ika close around this area. Kwa tuna information nzima ya price ilifanya nini kwa mwaka jana kwenye upande wa Euro USD by looking at the candlestick and behavior. Sasa hizi candlestick zina maana kubwa sana au zina msingi mkubwa sana kwenye upande wa price action. Okay? Zina msingi mkubwa sana kwenye upande wa price action. So kwanza hizi candlestick patterns zinatupa kitu gani? Okay? Candlestick patterns zinatupa kitu cha kwanza kinaitwa the opening price. Okay? Zinatupa kitu kinaitwa the closing price. Zinatupa kitu kinaitwa kitu kinaitwa the highest, tunaita highest price, highest price, lakini kinatupa kitu kinaitwa lowest price, lowest price. Okay, kuna opening price, closing price, highest price pamoja na the lowest price. Hivi ni vitu ambavyo candlestick itakuwa inafanyeje? Okay. Hivi ni vitu ambavyo candlestick inatupatia. Hizi ni information za msingi sana ambazo candlestick zinatupatia. Kwa tukienda kwenye mwezi husika, mfano tukitaka tuangalie candlestick ya mwezi April, okay, tutaona hii ilikuwa ni candlestick ya bears. So I'll zoom it out kwa ajili ya kutoa more, hii ilikuwa ni candlestick ya March, okay, ambapo tunaona kwa sababu of course the previous candlestick ni hapa, ili close at this price kama ambavyo tunaona hapa, ili close at this price, ikaja ika open at this price. Kwa hiyo first of all mwezi April market ili open na gap, kwa sababu ili close at this price, ikaacha gap, ikaja ikafunguka hapa. Kwenye kila body ya candlestick, mfano kama ni bearish from where the body imeanza, it means ndo where the market will open. Alafu price ikajaribu kwenda juu hapa, ilivyojaribu kwenda juu ikawa iko rejected na hao, kwa sababu kwenda juu hao walikuwa ni bullish. Bullish wakajitahidi kupanda for that price, then bears waka reject hii price, bears waka reject hii price this area. Kwa bears walivyo reject hii price, wakarudisha tena price to the opening price, and then bearish wakaendelea kuipush price mpaka huku chini, ambapo bears walimanage kupush the price all the way down mpaka huku, okay. Alafu walipofika huku bulls wenyewe wakaja wakai reject price kwamba isifunge below, wakapush the price high, lakini mpaka muda wa kufunga hii candlestick unafika, price ikaja ika close around this area. Okay, so hii candlestick ya March imetupatia kitu gani? Inatuambia kwamba price ili open hapa, bulls wakajitahidi kuipeleka price juu, lakini ikashindikana, bears wakaingia. Hawa bears wakaipush price all the way down mpaka hapa, lakini bulls wakaona bears they have been in the market for too long, kwa wakawa in the process ya kuireject hii price, kwamba kuirudisha price until to the opening price. Kumbuka in the market kuna fight between the bulls and bearish. Bulls they pulls the price up, they push the price up, wakati bears they push the price down. Kwa hiyo ukiona movement ya kwenda chini, it means bears ndo wana power, ndo maana wameipush price kwenda juu. Ukiona candlestick ya kwenda juu, it means bulls ndo wana power, they are pushing the price high. Okay? Kwa March tunachokiona ni kwamba hawa bears waliweza kuileta price mpaka hapa chini, lakini bulls waka kick in in the market and trying to reject the price mpaka this area. Kwa hiyo sasa tunasema nini? Regardless hii ni candlestick ya bears, hii area tutaiterm kama a bears, hii area tutaiterm kama a bears region. Kwa hiyo hii sasa kwenye month tutaiterm kama a bears region. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Whatever bulls walijitahidi kupush the price, bears ndo wakaingia hapa. For the next month tutakuwa tunaangalia ili hii area kama a region ambayo bears they could do something in the market. Okay? Then hapa chini sasa ambapo bulls, kwa sababu bears walijitahidi kupush the price down, lakini this area bulls wakapush the price high. Kwa this place tutaiterm kama a bulls region au sehemu ambayo bulls naingia au watu ambao wanabuy kwenye upande wa monthly time frame. Okay? Then so tunaona hii candlestick ya March imetupa, so hii this is the lowest price, kwamba kwenye huu mwezi price iliweza kushuka chini mpaka kwenye the lowest price ya 1.1411 na price ilikuwa the highest ya 1.17958. Kwa the information ambayo tumeipata March. Tulivyokuja April sasa, price ili close hapa. Of course the opening price inakuwa iko hapa. Hapa the closing price ilikuwa hapa juu, the opening price ikawa hapa, ni kwa sababu market iliacha gap. Yani ili close, bears wakawa wana momentum kubwa. Then wakaja waka open price kwa gap, ikafungukia hapa chini ikaendelea kwenda huko. Lakini hapa price ilivyo close, the next month ika open at the same closing price ya the last month, which hichi kitu ndio cha kawaida. Unaona hapa closing price ni hapa, opening price hapa, price ikaja ika close hapa, opening price ni hapa, ikaja ika close hapa, the opening price. Hii inatokea mara nyingi. Hapa pia unaona the closing price, the opening price iko hapa hivyo. Lakini kuna zile scenario ambayo market huwa inaacha gap kama ambavyo tunaona hapa kwamba ili close hapa na bears wakafungua the next month na big gap ambayo ilikuwa ni February kwenda March and price ikaenda chini. So kwa Aprili the closing price ikawa the opening price ya the next month. Kwa sababu hawa bears bado walikuwa wako sokoni, wakajitahidi kupush the price down, lakini bulls wakaja wakakataa. Na kwa sababu gani waliweza kukataa? Hii wick huwa ina represent the bulls region. As a result ikawa imekataliwa. Kumbuka huku nyuma pia hawa bears walivyokuja huku nyuma, see this area hapa bulls waliingia. So if you have to term this area from huku nyuma, labda kwa price action ya huku bulls region, bado tutaita this area as a bull region. Kwa kilichotokea hapa ni wick tu ilienda all the way down, ndo maana bulls wali reject kuirudisha juu. Okay, but I would want us to focus na hiki kitu ambacho tuko nacho hapa. Kwa hiyo sasa this area ndo tunaita a bulls region. As a result sasa April bulls walivyoingia hapa, bears walivyoingia wakaipush price mpaka hapa, bulls wakaireject. Okay, walivyo reject wakaingia tena hapa, ambapo hawa ndo wakaipush price all the way mpaka huku juu ambapo ni hapa sasa. Okay, na baada ya kufika hapa sasa bears nao wakaona okay, the price have been pushed so high, so we are going to reject this price. So waka reject all the way mpaka hapa. So if you are looking for April, kuanza kuangalia bears region kwenye mwezi April, ina maana tutakuja kuichukua bears region, ni kwamba ni hili eneo lote ambalo bears walikuwa wamereject hii price this. Okay, so we have a bulls region kwa mwezi March hapa, ambao April nafikiri at some point bulls ndo wakapush high, na hapa pia we have a I mean a bears region ambayo April ilitokea na tunaona it's what happening in May. Of course May ndo imeisha leo tarehe 31. Kwa of course kesho Jumatatu itapofungua candlestick ya June itaenda ifungue hapo the opening price, lakini so far tunachokuwa tumekiona ni kwamba hii bears region ambayo ilikuwa ni April imeweza kuhold price very nicely kwa mwezi wa tano. As a result kwamba there is no hii market ilivyo open, licha ya kwamba bulls wajitahidi kupush the price high, wakawa wako rejected within the bears region ambayo ni hii hapa, ambapo bears wakakick in tena na kuleta price, ambayo hii bears region is very similar to what happening in March. Kwa kitu ambacho kimetokea March, kitu ambacho kimetokea hii the same, kwamba bears ambao waliingia hapa they protect the price again. Hii area ambayo tunaona April price tried to go and tap in ni hizi order za opening price ambayo ilikuwa kwenye mwezi Februari. Okay, so in the market prices moved in a very calculated way. Usije ukaona kwamba kuna hizi wicks zimetokea au kuna hii mikia imetokea, it just happened for no reason. No, prices move in a very calculated way. Hai move randomly or not by incident. Na kila details ambayo unakuwa unaiona sokoni it carry a meaning. Kwenye price action every details ambayo unaiona it carry a meaning. Mfano utaona hii candlestick hii hapa, okay, ina body ya bulls which is like a normal body but in high wicks juu and above. Okay, kwa hiyo inamaanisha kwamba kukuwa kuna some sort of high High bears rejection, kwa sababu hawa ni bears walileta price all the way down, wakawa wako rejected. Then bulls pia walileta price all the way up, wakawa wako high rejected. Okay? Kwa hiyo kwenye huu mwezi ambao ulikuwa ni Januari, kulikuwa kuna big force ya sellers na buyers. Okay? So, ya sellers na buyers. Sellers, they tried to push the market below, market ikakataa, and the bulls tried to push the market above, pia sellers wakakataa. So kitu gani ambacho tunajifunza? If this is a opening price, it means the price tried to go below first, okay? And then ikawa rejected, ikaenda juu above, and then ikawa iko rejected, mwisho wa siku ikaja ika close hapa. So kwenye hii battle bulls wakashinda kwa sababu they have the bullish body, okay? Au inawezekana price ilikuja hapa, okay? Then bulls waka push the price all the way up, bears wakasema no way, wakaingia in the market, wakapush price all the way down mpaka hapa, then hapa ambapo bulls wakasema no way, we are kicking in again, and they come to the opening price and then they close with this, the bullish body. Kwa hiyo every details ambayo unaiona it concerning candlestick, iwe kwenye one monthly, kwenye weekly, kwenye daily time frame, kwenye 4 hour, kwenye 2 hours, kwenye 1 hour, any kind of a time frame, every details unayoiona the candlestick ina print kwenye price action, it carries a meaning. So the simple definition of price action ni kwamba how price action, how the price act. Kwa hiyo sasa watu ambao tuna trade price action tunatumia hizo details ambazo chart ikiprint inatupatia ili sisi tuweze kufanya maamuzi ya kitu gani ambacho kinaendelea sokoni. So tunarudi pale pale, the price it gives you is four details: the opening price, the closing price, the highest price and the lowest price. And every time this, the opening, closing price, highest price zinatokea, zinakupa wewe more information ya kitu gani ukifanye in the market. Okay? So in the course we are going very deep kwenye kuweza kusoma hizo price action and stuffs. Hapa nazungumzia the general knowledge ambayo unatakiwa kuwa nayo. So let's see what happened in the May. In the May now, baada ya April price ku close at this price, May price ika open hapa. Okay? Baada ya price ku open hapa, tukaona bullish wakajitahidi kupush the price high, tukapata the highest price, ambayo the highest price ilikuwa at the end of this week. Okay? Then hawa bears wakaipush the price mpaka hapa chini ambapo ndo tukapata a lowest price, ambapo baada ya lowest price kupatikana, bulls wakasema no way, we are rejecting price, na tukapata hii wick. Lakini another information ambayo tunaipata kwenye monthly ni kwamba price ikaja ika close at this price. So we have bulls trying to push the price high, wakawa rejected. Okay, and we have bears tried to push the price down, wakawa rejected, tukapata the lowest price, tukapata the highest price. The opening price ilikuwa exactly the long price. Kwa hiyo May ilivyo open kulikuwa hakuna gap, na imekuja imeclose hapa kumaanisha kwamba bears wameingia kwenye bears bado wako in control regardless of this battle, bado bears wameendelea kuhold in. Okay, na hawa bears walianzia wapi? Tunaona kuanzia mwezi April hawa bears walikuwa wameingia huku. Okay, hawa bears pia wakawa pia wameingia hapa. Okay, kwa hii region ambayo bears wameingia, bears wameingia, bears wameingia, this the whole region ndo ambayo huwa tunaita sasa kitu kinaitwa liquidity pool. Hii sasa tunaita a bears liquidity pool, kwamba this area now bears ndo eneo lao ambalo order nyingi sana zinaingia, as a result tunapata rejection. Na kwa upande wa huku chini sasa tuna hapa bulls waliingia hapa, okay. Bulls pia wakaingia hapa na bulls wameingia hapa. So kitu ambacho tunakiona hapa ni kwamba bulls entered here. Kwa hiyo order za bulls ambazo ziliingia mwezi huu ambao ulikuwa ni March zinaendelea kuwa protected. Zimeendelea kuwa protected kwa sababu mwezi April hakuna bears waliweza kufikia order hizi za bulls. Okay? Alafu then another details tunayoipata mwezi April pia Baada ya bulls kuingia hapa, hawa bears walivyojaribu kuja kutest huku bulls walikoingia, bears waka reject tena. Kwa hiyo order hizi za buy ziko protected, order hizi za buy ziko protected, na hizi zimekuwa protected kwa sababu mpaka mwezi Mei tuko hapa. Kwa so far tunajua buy walioingia hapa na buyers walioingia hapa bado order zao ziko protected. Kwa it means hii inakuwa ni buyers liquidity, and the only way you can protect your order, it means you don't want the price to come all the way huku chini to your orders, kwa sababu utaingia kwenye loss. Kwa hiyo the first order the buyers iliingia hapa, the second order price wakapush the price high. Regardless bulls hawajaendelea na movement kwenda juu, nafikiri kwa sababu ya bears liquidity ambayo iko hapa, lakini still bado bears wameendelea kuweza kucontrol order zao ambazo ziko hapa. Okay, so that is information ambayo the candlestick mechanism itaendelea kukupatia regardless of which strategy ambayo unaitumia, labda criteria and other confluences ambazo zipo. Understanding the candlestick pattern is going to be one of the very, very huge movement au the very, very important key area ambayo itakusaidia in a long run kwenye upande wa trading. Sasa tuangalie the other ideas ya candlestick. Sema hii nitataka tuende kwenye 4 hour time frame kwa sababu okay, this is happening on a daily basis. Okay, tuanze kusoma candlestick kuanzia hapa, just analyzing the candlestick, how it inafanya. Okay, so mtakuwa mmeona zile where the supply entered kwenye chart zangu mtakuwa mmeona kwamba supply entered here. So tukianzia hapa tunaona tulikuwa tuna, first of all, this tulikuwa tuna hii buys move ambayo ilikuwa inaenda huku juu. Okay, ukiona body kubwa like this, it means momentum at that time ilikuwa iko high au kama kuna big candlestick, mfano hapa hivi kuna big candlestick, ina maana momentum kicked in. Kukiwa kuna weak rejection, it means the price imekuwa iko rejected. The weak, it means price imekuwa iko rejected. Kwa hiyo tulikuwa tuna bullish candlestick, another strong momentum, lakini tulikuwa tunategemea baada ya strong momentum basi momentum iendelee, lakini price ika open ikawa iko rejected. Kwa hiyo the first sign ambayo tunapata, price has been rejected, lakini price have been rejected. Sawa, what happened baada ya price kuwa rejected? Kwa sababu this area na nini ina bulls itakiwa waendelee kwenda juu, supply au bears initiate the supply. Utakuwa mmekiona hichi kitu kwenye chart zangu. Kwa at this area bears wakawa wameinitiate supply, wakawa wameinitiate area ya kusema to sell. Kwa baada ya hapo bears waka continue na momentum, kwa sababu all this momentum ambayo walikuwa wameingia nao, power walikuwa wameingia nayo, in the next another next 4 hours price ikaendelea kwenda chini. So after that nafikiri market hapa ilikuwa siku imeisha au wiki ikafunguka na gap. Ili gap, it means from this closing price, okay, it means the opening price ikaja kuwa hapa chini. Kwa the gap hapa lilikuwa from this closing price ambayo ni hii hapa mpaka to the opening price ambapo ni wapi? Ni hapa. So after the opening price, price ikaja all the way down, ikaja ikatengeneza the lowest price ambayo ni hii hapa. Okay? Then ikarudi to the opening price na tukapata a bullish momentum. Watu wengine waga wanasema the fill gap, kwamba gap ikitokea market inakuja ina fill the gap. So some of those knowledge kipindi hicho wakati tuna trade nilikuwa nikizisikia. I don't know kama kuna watu bado they using it. But for me I was not interested. Baada ya hii tukaona sasa hii, kuna hizi candlesticks za bullish. Sasa hizi za bullish hizi ni kama indecisive candlestick ambazo hazina maamuzi ya kueleweka, kwamba regardless kuna bulls candlestick, lakini juu kuna rejection, chini kuna rejection, so indecisive candlestick. Na mara nyingi sana when the price is trying to kufanya reverse au kufanya any types of thing, mara nyingi sana hizi indecisive candlesticks zinakuwepo. Inafahamika sana kama doji. The opening and closing price most of the time inakuwa the same au almost the same, kama hapa opening price, closing price iko very near, lakini kuna rejection juu and above. These types of candlestick inaitwa doji. It can signify kwamba market ipo exhausted, so inapumzika kidogo ili iendelee na movement, au bulls wamefanya kama hapa tunaona bulls walikuwa wamefanya movement, Of course this is a very strong movement, so bulls are very exhausted, washachoka sasa. Kwa ikitokea indecisive candlestick, it means the opposite power inajiandaa kuingia in the movement. But again, don't claim it, understand it. Okay? So tunaona hapa indecisive movement, indecisive movement, then decision movement, decisive movement ikatokea, bulls wakatake the price all the way huku juu. Lakini this area yote hii tunaona bulls walikuwa wapo kwenye power. So the result kwamba regardless engulfing happened here. So in my chart engulfing automatically zinakuwa ziko detected by red candlestick, bearish engulfing, then bullish engulfing. And of course the engulfing, it always like engulf the previous closing and opening price. Ndio maana unaona hapa the wick iko chini, the wick hapa iko chini, lakini body it's a engulf body kwa sababu ime engulf the previous movement. And engulfing, it's clearly telling you that kwamba the another power swallowed the so, to engulf something is like to swallow, okay? Kukimeza kitu, kukimeza like kukimeza au kukifunika, like tafsiri sahihi zaidi ya engulfing. Kwa hiyo tukisema kwamba this is a bears engulfing, it means the previous movement au the previous candlestick ya bearish imekuwa swallowed na the next candlestick, okay? Na hii one of the very very important price action confirmation when you want to enter in the market. Kwa kilichotokea hapa sasa, price ikaja all the way mpaka hapa juu. So unaweza kuona sasa kwenye hizi wicks ambazo zilikuwepo hapa, hii wicks ya kwanza ambayo ilikuwa na hii momentum, ina maana bears ndo aliingia hapa. Ah, bears walioingia hapa, the price didn't manage to, baada ya bears kuingia hapa kwenye 4 hour, okay, baada ya bears kuingia hapa in 4 hours, hakuna bullish candlestick ambayo iliweza. Ngoja ni use, nitakuwa natumia the region ili twende sawa. Unaona the body ilikuwa very strong body, alafu bears wakareject kwenye hii area hapa. Ukitem hii regions, okay, no types of, hakuna candlestick bullish tena ambayo body nzima ili close above hapa, okay. Kwa tukapata another candlestick ikajaribu kwenda kufunga, lakini bears wakareject, na hii pia bulls wakajitahidi kwenda, bears wakareject, as a result tukapata hii candlestick, okay. So hizi candlestick ambazo zinatokea upande wa juu, it means the bulls are rejecting. So the last area ambayo bulls wali reject ni hii hapa, okay, ambao tunaona sasa another candlestick iliyoko baada ya hii bearish, another candle baada ya hii bearish engulfing, but another candlestick iliyokuja ika close below. Kwa hiyo obvious this ikawa iko taken out. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa bullish wenyewe uwezo wao wa kupambana kwenye huu mwendo wa kwenda juu wameshaumaliza uwezo wao, okay, baada ya bullish. So of course bulls wakaja kuingia hapa chini, okay, bulls wakaja kuingia hapa chini and then tunaona bulls walivyokuja kuingia hapa chini, they move the price mpaka hapa ambapo bears, kumbuka kwenye hii wick bears ndo waliweka order zao. Kwa hiyo price ikirudi tena juu kama tunavyoona hapa, they have to protect their order by adding another orders ambazo ndo hizi hapa, so zikaleta price mpaka hapa chini. Kwa hiyo sasa hivi you have bears orders zilizoingia hapa na bears orders zilizoingia hapa. So obvious hawa bulls wakijitahidi kupush the price higher, bears wa hapa na hapa lazima wa protect hizi order. As a result wakaingia tena hapa kuweka massive orders ambazo nafikiri hizo ndo zilipush price all the way mpaka wapi? Mpaka hapa chini. Okay? So bears entered here, bears entered here, bears entered here. Wakaleta price mpaka hapa chini ambapo tukakutana na bulls hawa hapa. Okay? Kwa bulls walioingia hapa wakawa swiped off. Bears wameshinda hii power. Then hawa bulls walioingia hapa wakaleta price mpaka hapa juu. Bears wakareject, wakasema no way, you guys are going to go up, we are protecting our orders. Wakaleta price mpaka hapa chini. Walivyoleta price mpaka hapa chini, bears wakawa kama swept off, lakini walivyoingia na hii momentum hapa with a very great momentum, wakaipush price mpaka to the closing. Then the opening price ilivyoingia, wakaja wakaswipe hizi orders zilizoingia. So kama kuna retailers anajua kabisa okay, sellers wameingia hapa, wameingia hapa, wameingia hapa. Kuna other sellers wakaingia hapa, okay, kwenye lower time frame.
Yeah, kwenye lower time frame kuna sellers wengine unakuta unaingia hapa sasa, sisi retail traders unakuja unaingia hapa ya ukiingia hapa, hawa bulls walioingia hapa sasa wanakuja wana swipe hizo order, wanachukua hizi nani, then bears wanaona like okay, now bulls they are trying to be very smart, okay, wamesha swipe hizi order ambazo ziliingia this 4 hour. Wanapokuja huku juu, order moja, mbili, tatu zinakuwa ziko protected by entering another more orders. As a result kwamba bulls wanakuwa wako rejected hapa. So bears wanaleta price all the way down, wanakuja wana swipe hawa bulls walioingia. Kwa hiyo bulls wanashindwa mpambano mwingine, bears wanaileta price mpaka hapa chini. Okay, bears wakileta price mpaka hapa chini, bulls wana kick in tena again. So kwenye hii candlestick it means bear they try to go all the way down mpaka hapa ambapo tunaona hii high wick rejection. Okay, lakini bulls wanasema no way. Of course hawa bears walioingia hapa wanakuwa wako tayari wako swept out. Kwa hiyo bears wameshinda tena mpambano. Bulls wanaingia, wanajitoa kimasomaso, wanaipush price all the way mpaka huku juu. Lakini remember the smartest order za bears last time ziliingia hapa. Kwa hiyo they have to protect kwamba price isirudi tena kuzifuata hizi order zao huku juu. Kwa hiyo wanaingiza order nyingine hapa. Okay? Hapa wakiingiza order zao, of course this is indecisive. Ingawa bulls walionekana bado wako sokoni, as a result ilivyokuja bulls wakaingia hapa, bears wakaingia hapa, but still the previous order ambayo inatakiwa iwe protected ni hii hapa, because hapa ziko protected, hizi tayari zipo kwenye profit. So as a result hapa bulls walivyoingia na hii momentum candlestick ambayo ni green, ikaengulf these two candlestick, ikaja huku juu, kwa sababu the latest order za bears ziliingia around this area. Bears they have also to protect. As a result price ilivyofika hapa ikawa iko rejected, ikawa iko rejected. This candlestick ikaja hapa ika take buy moja, mbili, tatu. So hawa buyers hawa ambao walikuwepo hapa waka taken out wote na hii movement ambayo ilikuwa inatokea hapa. So the another strongest sells zikawa zimeingia hapa, kwamba hii order imeshakuwa iko protected, order nyingine za sells zimeingia hapa, and now tayari hizi order zote zimeshakuwa ziko protected. Kwa hiyo order hizi zilikuwa zina protect hii, order hizi zina protect hii sell hapa, order hizi zime protect hizi sells zilizoingia hapa, zime protect these sells. Sells zilizoingia hapa ina maana zina protect these sells zilizoingia hapa na hapa. Kwa the latest sells ilikuwa ni wapi? Ni hapa. Bears zao zimekuja zimekuwa taken out. So of course bulls wanakuja tena hapa, wanaingia kimasomaso, try to push the market up, lakini bears wanakuja wana protect their last order ambazo ni hizi hapa kwa kuingiza even more orders hapa. Kwa buys orders zilizoingia hapa zinakuwa ziko swept out, another bears wanakuwa wameshinda huu mpambano. Bulls wanakuja all the way mpaka hapa. Okay. Bulls wakija all the way mpaka hapa, the latest order the sells zilikuwa zimeingia hapa. So tunaona hizi ndo latest order, then bulls wana push the price high, sellers wanakuja wana enter another order hapa. So ukiona the price haijarudi sana, it means even the mfano kama hapa bears wameendelea kuwa strong. Kwa bulls wakaja tena wakaingia hapa, the push price, hizi orders zimekuwa ziko protected. Okay. Again bears wamepush price mpaka hapa, bulls wakaleta price mpaka hapa, hizi orders zimeendelea kuwa protected. Bulls tried to push the price high hivyo mpaka hapa, tunaona hii area imekuwa tested a lot of time, lakini bulls wanaendelea wakireject price, wakiprotect their order. Okay, wana protect their order. Hapa tena bears wanakuja hapa, bears wameingia mpaka wametele engulfing mpaka kuleta price mpaka hapa. Hapa ndo bulls walipoingia. So baada ya bulls kuingia hapa sasa tunaona wakaingia hapa bears waka protect their order kwa kutry kupush the price below. Okay, so waka protect their order, waka protect their order, lakini it seems hawa bears ambao wameingia hapa sasa, hapa they are a little bit serious. Hawa bears ambao wako at this region, they are a bit serious. Of course bear they tried to, licha ya kwamba bears walijitahidi kupush the price below, lakini hakuna candlestick ya bears ambayo ili close below this buy ambayo ilikuwa imeingia hapa. Okay, kwa hiyo it means area hii hapa ina bulls liquidity au bulls liquidity pool. Bears wakajitahidi hapa, bulls wakareject tena price, wakaingiza order hapa. Bulls walivyoingia tukapata mpaka engulf, this candlestick ika engulf the previous body ya bears.
So the last bears walikuwa wameingia hapa, kwa kuna orders za bears ziko protected, ziko around this area. Na of course ukishaona candlestick kama hizi, it means these are just big players, they are not interested around this region, kwa sababu this is like hakuna momentum candlestick, so obvious the market inakuwa imeachwa. Baada ya hapo sasa bulls wakajitahidi ku break, lakini bears wakarudisha tena hapa, no, you are not going to close the body above our previous orders. Mpaka sasa ina maana another bears wakawa wameingia, another bears wakawa wameingia hapa. Okay, baada ya bears kuingia hapa wakaipush the price all the way mpaka huku chini. So bulls, they have to protect this order, this order, this order. Kwa ina maana hapa wakaingia na momentum. As a result sasa tukapata a body ambayo ime close above hii, above hii. Kwa obvious hapa sasa tunaanza kuona bears wanaanza kuishiwa power au the bulls wameingia na momentum kuweza kuswipe hizi order za nini, za bears. Hii body ina signify kwamba okay, the bulls now are serious. So hapa tulikuwa tuna this area ambao of course bears wana protect their orders. Hapa wakajaribu ku protect these orders hivi, okay, waka protect these orders. Bulls, their latest orders zilikuwa zimeingia hapa. Kwa hiyo of course they have to add more order to protect this bulls order. As a result another order zikawa zimeingia hapa. Kwenye hii bado wakashindwa kuwa na board ambayo ili close above the latest bears hapa. Hii is not a very close board, bado wakashindwa. So walivyokuja hapa chini, hizi orders zilizoingia hapa zikawa ziko protected tena, bulls wakapush price mpaka hii ilipokuja sasa ku break. Kwa hiyo sasa baada ya region kuwa cleared, sasa hapa it's a clear movement kwamba now the bears, they have take control. Hii ndo sasa kwenye mapping hapa ndo tunapata change of character or some sort of market shift and some other things. Okay, then price ikaenda huku juu, bulls waka bears waka mpaka walipofika hapa they had this big orders. Of course orders nyingi ziko hapa the bears, as you can see, bears walioingia hapa na bears walioingia hapa waliingia na power kubwa, ndio maana regardless of bulls kuja na big momentum, walivyofika hapa wakakutana na hii a bears liquidity hivyo. Okay, then baada ya hapo tunaona bears wakaingia na momentum, they push price all the way down. So huku pia tuna hii bears power ambayo ilikuwa imetokea hapa. As the result, as a first try, bears wakajaribu kuja. Kumbuka hapa bears waliingia, bears waliingia. Kwa hii candlestick ya bears kuja hapa na kuacha high wick rejection hapa is not by coincidence, kwa sababu the history huku it say bulls waliingia hapa na bulls waliingia hapa, so obvious kuna bulls watakuwa wame lay down hapa, au this itakuwa ina act kama textbook knowledge inavyosema, this may act as a support, okay, support for buyers to enter in the market. Lakini obvious sawa, na buyers wakaingia all the way mpaka hapa ambako hapa walipoingia tena, tukirudi the previous group, kuna hii region ina interest za bears kwamba bears, they sell here, they sell here, they sell here. So obvious price ilivyorudi ikafika tena hapa, bears waka enter in the market, they push price, try to clear. Of course hii wali clear kabisa mpaka hapa chini, lakini kuna hawa latest bulls ambao ndo hawa wakaweza kuireject hii price. As a result price ikaenda hapa. Kwa hiyo there is a continuous. Sasa kwenye hii hapa tunaona hapa ni kama the market is ranging, yeah? Hapa market ilifanya ranging mpaka huku tunaona later on hata price ilivyokuja kupanda ikaja ikaenda huko all the way, na areas zote ambazo zina buyers, bears wakifika that area kuna namna wanafanya. Kwa hii sasa ndo candlestick mechanism. Okay, I've tried to kuielezea hii kwa picha ya nje au kwa muonekano wa nje how it is, lakini understanding the candlestick is one of the very very important lesson unaweza kuifanya as a trader, kwa sababu itakusaidia in a long term. In a long term itakuwa imekusaidia sana kuweza kuunderstand how the movement happen and everything. So mfano kama hapo utasema latest bears waliingia hapa, si ndio? And latest bulls waliingia hapa. How can you discover the areas ambazo zina liquidity ya bulls kwenye zile mwishoni mwa wick rejection? Tunaona high wick rejection iko hapa, another high wick rejection iko hapa. Kwa hiyo you figured out kwamba this area ni area ambayo bulls huwaga wanaingia kwa power kubwa sana.
Kwa power kubwa sana. So regardless kwamba market ipo kwenye downtrend, you have to consider this will act as a barrier for sellers, also an interest area for another buy kuingia. Huku juu pia utatakiwa kuangalia maeneo ambayo either kulikuwa kuna high wick rejection ya sellers kama hapa, okay. Momentum za sellers wame reject price again wapi hapa? Momentum imekick in ya sellers eneo gani? Unakuta momentum imekick in hapa. Kwa hiyo this area utakuwa una analyze kama area of interest for selling, lakini pia area of interest for buyers. So kwenye region kama hii tena again unaweza ukaona kwamba if the another opposite kama hii hapa, unaona hapa bulls walikuja na momentum 4 hour, 8 hour, 12 hours, walikuwa na momentum kutoka hapa mpaka hapa, lakini all over the sudden walivyofika hapa bears wakaweza kureject. Why? Kwa sababu the history huku nyuma inaonyesha hapa the interest inakuwa ni kubwa. Ingawa sasa sellers walioingia hapa, so unaweza kuangalia hapa kulikuwa kuna candlestick tatu zilipush price kutoka this movement mpaka hapa, then candlestick nne za bears zili just move for 50% of hii movement. Okay, if only 50%, yani zikaretrace only 50%. This show kwamba bulls at this moment they have more power. So hiyo inamaanisha kitu gani? Either kama hivi kwamba the bears hawana power ya kutosha kupush the price below, lakini inakuwa pia maybe the sellers are gaining, they are finding momentum. Unaweza kuona vimeanza vicandlestick vidogo vidogo, then boom, likashoot candlestick kubwa, au ikawa tu ni kama hivi kwamba hawana momentum ya kupeleka price down. Kwa hiyo obvious the bulls wakiingia they push the price high. Kwa hili ni somo kubwa and I've tried to ni somo la msingi sana. Candlestick mechanism is one of the very very important. Nimejaribu tu kupick some important information kwenye mechanism, but there on our full training course be instructed from the basic of candlestick mechanism, imeenda imekuwa iko breakdown, breakdown, breakdown mpaka you really understand na namna gani sasa unaweza kuweza ku add information from this concept ya candlestick mechanism ukaongezea information pia za kitu kingine. And the fun thing ni kwamba unaweza ukaelewa candlestick mechanism alafu this candlestick mechanism ikawa only your trading strategy. Hiyo inawezekana if you are comfortable, you don't have to complicate stuff. Unaweza ukasema okay, mimi nataka nikomae na hii candlestick mechanism only, alafu hii ndio ikawa your trading, kwa sababu by ukitoa sijui market structure, ukitoa nini na nini, if you lead it by it, utasema tu kwamba okay, niko kwenye 4 hour hapa, naona nimeona area of interest kwa sales ni hapa, ni hapa. Okay, kwa hiyo you'll map this area as selling interest, I mean sellers interest for sales. Okay, kwa utaandika sellers area of interest. Okay, hapa pia utasema in order for me to buy, buy ziliingia hapa, another buy zikaingia hapa, another buy zikaingia hapa, another buy zikaingia hapa. So this is a very big region, like all of this area, all of this region ni area of buyers area of interest, like buyers area of interest. Okay, buyers area of interest. So again, I'd like to make your chart look very clean. Your chart should look very clean. So utaondoa hizi, utaondoa hizi, utaondoa hizi. Okay. Kama price haijafika hapa juu, so hapa tayari you have a seller's area of interest, you have a buyer's area of interest. This is a 4 hour. You want to go and find some good entry kwenye lower time frame. So kwa kwanza huku, kwa sababu ulipata area of interest huku nyuma, so obvious price ilivyofika hapa ilifanya kitu gani? Kwenye 1 hour unaona tu kulikuwa kuna high wick rejection like this.
Kulikuwa kuna high wick rejection mpaka hapa. Of course hii haiwezi kupa entry, labda uende kwenye lower time frame. Kidogo kwenye 1 hour hapa kulikuwa kuna a very big momentum candlestick, then all over the sudden hii momentum ikaja ikawa hii inaitwa harami. Ukisoma zile textbook candlestick pattern inaitwa harami, one of the reversal candlestick, but I don't trust it. Then harami printed and the price ikaanza kumove kwenda juu. Ilivyofika hapa kwenye area of interest again, you can see ikaacha hii wick, ikaacha hii wick. Kwa hapo unaona kwamba ilivyofika kwenye area of interest wakawa rejected twice and third, then the price didn't manage to go here. Kwa unaanza kusema okay, I'll term this as a liquidity pool, and any kind of bearish candlestick ambayo will happen around this area, especially by minimizing it, waga nasema liquidity pool trade at the 50% of it, ambayo you move to 50%, 50% itakuwa hapa. So any candlestick of bearish candlestick ambayo itatokea around this region ndo itakuwa kama confirmation. So after that, after this bearish, of course your short order could have been here. Stop loss again above huku, kwa sababu of course they'd want to trust to try again this high, so few pips above. Unaona kama hii high ilikuwa iko tested, kwa watu ambao walikuwa wanataka kusell hapa, stop loss zao zilikuwa ziko taken. For you to be a little bit ahead of them, weka hata above few pips, then you have to measure take profit yako hii inatakiwa again based to mechanism where the last place ambao bears waliingia na great momentum here. Kwa hiyo first take profit should be here, kwa sababu hapa pia itakuwa ni barrier ya sellers kuendelea na movement. Another place ambayo take profit inatakiwa iwepo iwe ni hapa ambapo bulls waliingia na momentum kubwa tena. And the final take profit inaweza ikawa sasa huku chini ku fill the market range in case market itaendelea kwenda chini au itakuja create the equal lows hivi. Kwa hiyo you could have get a trade like this. So the first target of course ilikuwa iko achieved and our buyers ambao walikuwepo hapa wakaja waka reject price. So either your first take profit have been taken or at this area una break even kama utataka kuendelea kuhold hivyo. So you can just find another pairs ambazo maybe they work good. Hii hapa ni kwa sababu at this area kulikuwa kuna sideway movement, so obvious is not a wise place, lakini unaweza ukaangalia if the market is going down, umeshajua the market structure inakoendelea. Mfano kama hapa umeshajua the market structure ipo movement ya kuanzia hapa. Okay, this is the uptrend. Kwa hiyo unaangalia tu areas ambazo buyers wameingia. Of course hapa buyers wa kuingia, buyers waliingia na momentum kubwa hapa ambapo umeona the green candle. Another place ambayo utakuwa umeona ni hii hapa. Okay. Ni hii hapa ndo ambapo unaona buyers wameingia. So those places ambazo buyers they kick in with high momentum, hizo ndo itakuwa area of interest ya wewe kuangalia price ikirudi tena pale, there is a great probability ikarudia kufanya the same movement. Okay, hapa and this maybe might work very nicely kwenye gold. Kwenye gold this might be a very nice implementing those places ambayo I don't know, kunakuwa kuna hizo. So kama hapa you just measure like okay, if the market will do the hapa sellers waliingia wakaacha wick again, hapa sellers waliingia wakaacha wick like this. So when the price ilikuwa iko huku chini, this could have been your area of interest for selling. So obvious kuna hii movement ambayo someone could have get akaja akafill the market range, and someone if uses maybe the lower time frame, let's say 15 minutes, okay, that was 15 seconds. Nataka niseme 15 minutes. Yeah, so for that one, when the market is going kwenye kule 1 hour, umeona this is the area ambayo ilikuwa for the interest. Kwa hiyo this kama area of interest again, huwa nashauri you measure the 50% ku minimize risk, then any confirmation ambayo utaipata around 50% hapa Work like this. So you see if someone entered by this bearish or in some sort akaja kufill the market range, very nice 1:3 trade. Kaendelea pia kuangalia every place ambayo buyers huwa wanaingia. Of course kwa hapa kwa 15 buyers waliingia hapa. I mean, yeah, buyers waliingia hapa with this high wick rejection, price ikaenda. Hapa buyers waliingia kawaida. Another high wick rejection. Of course, yeah, kuna buyers waliingia hapa, hii momentum candlestick hapa. So as a result tunaona walivyofika hapa waka reject, lakini walivyorudi tena buyers wakaingia. Another place ambayo kuna momentum candlestick au wick rejection, tunaona kuna hii hapa bullish engulfing ambayo ikaja ikaplay. Tuna hizi wick rejection, lakini most candlestick pattern ni hapa, a very momentum candlestick, another momentum candlestick ika kick in hapa. Na nafikiri hii candlestick ilikuwa inafuata history ya hapa nyuma. Ya hii rejection with the bullish engulfing ambayo ilikuwa imetokea hapa. So as a result, hii candlestick hapa kwanza ilikuwa ni barrier kwa bulls ku break, lakini bulls walivyokuja ku break waka break ni momentum. After that unaweza kaona hapa hichi kitu kikatokea hapa, a big momentum ikawa imetokea. Another area with a big momentum candlestick au high wick rejection tunaona ni hapa. Another place ambayo ilikuwa ina big momentum candlestick ni hapa. Again, kuna hii bullish engulfing hapa. Yeah, na haka ni kama momentum kwa this area yote is a region ambayo ilifanya price go up. We have another places here kwenye upande wa gold hapa. This another hapa kwa kuna bullish, kuna hii bullish candlestick and another bullish candlestick. As a result, price ilivyokuja kurudi tena, this is a very nice movement ikatokea hapa. Yeah, so you can map hivi na kuweza kuangalia, but lengo ni kuhakikisha kwamba you understand more of this candlestick pattern. So do a lot of workout, I mean a lot of exercise, a lot of exercise regarding of hii kitu ya candlestick mechanism, and then it might be good, it might help you, it may add you and you, the way you understand the market. Sababu nachokifanya trying to give you clarity. In the Safari Forex, we give clarity, confidence, and then consistency. So this might give you clarity. If it gives you clarity, you do some exercise, you understand the market, you get the confidence. Ukipata the confidence, it gives you not overconfidence, just the confidence of analyzing, knowing the market, how it works, and then by keep repeating, doing repetition ya iko kitu ambacho umekifanya, it can be a road for your consistency. Okay, so I hope this is a very helpful as one of the very important key or foundation of price action. And we have looked for the mechanism of candlestick, the opening, the closing, how can you use as a liquidity, momentum inapatikana wapi and everything. So I hope it's a very useful, moja important video on your weekend, and keep following us. There is a lot of things coming every weekend as a series of education keeps going up. So thank you, and I wish you a nice weekend and a very, very productive coming week. Tumemaliza mwezi and I wish you all the best on June month. Thank you.